Nakumbuka mama wakati amewakaribisha Young Africans Ikulu alitoa ombi lake na yeye kwamba naomba mmalizane na kijana Feisal Salum na mimi nitatimiza ombi lenu ambalo mmeniomba. Yanga wamefanikiwa kumalizana na Feisal Salum. Sasa tunarudi upande wa mama, amefikia wapi kutoa sehemu ya eneo pale Jangwani ili kuweza Young Africans watengeneze kiwanja kwa ajili ya maandalizi ya AFCON 2027?
Kwanza niwapongeze sana Yanga. Ilikuwa ni kiu ya wanamichezo wengi bila kujali Yanga, Simba, Azam, Singida au nani. Ilikuwa ni kiu ya wanamichezo wengi kuona kwamba Feisal anarudi uwanjani. Na mimi Feisal ni kijana wangu. Na kwa sababu yameisha sasa leo nitasema.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakizungumza na Feisal mara nyingi. Ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza kutokuwa uwanjani. Alikuwa anapenda acheze na mashabiki wanapenda acheze. Kwa hiyo unaweza kuona pressure ilivyokuwa kubwa. Sasa pressure ile, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba serikali hatutakiwi tuingilie michezo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata pressure halafu huna cha kufanya.
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku ni mambo ya Feisal na Yanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliposema kamalizeni, wamekwenda wamemaliza. Yamekwisha, watu wote tumefurahi na sasa Feisal atarudi uwanjani. Yuko Azam, kama pengine baadaye huko atarudi Yanga, atakwenda sehemu nyingine.
Maisha yataendelea.
Hatujui. Maisha yanaendelea, ni mpira. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la faraja na kwa kweli mama amefurahi kwamba wamelimaliza na amewaona wote wanazungumza kwamba yamekwisha na dogo anaendelea kucheza mpira. Jambo zuri, jambo zuri. La ahadi ya mama bado nalifanyia kazi, tumpe muda.
Pale Jangwani.